الذي ألف بين قلوب عباده المؤمنين وجعلهم أنصارا وأعوانا وإخوة في الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الإله الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد آدم أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu jalla jalaluhu. Tumcheni Allah ili tupate mafanikio ya hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu Waislam, inna min ahammi ma yad'u ilayhi ad-dinu ba'da at-tauhid huwa ihtilafu al-qulubi wal-mashaa'ir wal-i'tisamu bihablillahi al-matin. Yani hakika katika mambo muhimu ambayo dini yetu inayalingania baada ya kwisha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala ni kuungana kwa mioyo na kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo madhubuti. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Allah nyote kwa pamoja na wala msifarikiani. Na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini yake na ni umoja miongoni mwa Waislamu, kama ambavyo alivyosema mmoja katika wasemaji, innal jama'ata hablullahi fa'tasimu minhu bi'urwatihi alwuthqa liman dana, yani hakika umoja ndiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi shikamaneni na umoja. Kutokana na umoja huo basi hupatikana ile nguzo yake madhubuti kwa yule aliyesogea. Kwa maana mtu ambaye amejisogeza katika umoja, basi huyo ameshikamana na nguzo madhubuti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema Allahu jalla jalaluhu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Na akasema alayhi salatu wassalam, almuslimu akhul muslim, muislam ndugu yake ni muislam. Na ikaja katika hadithi nyingine ya kwamba innal mu'mina lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dha, yani hakika mu'min kwa mu'mini mwenziwe ni kama jengo ambalo linashikamana lenyewe kwa wenyewe, kwa maana kila sehemu katika jengo lile inategemea sehemu nyingine ili jengo lile liweze kubaki katika umadhubuti wake. Hivyo ndivyo walivyo waumini, kwamba kila mmoja anamtegemea mwenziwe ili apate ule ukamilifu wake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliusifu umma wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu kwamba ni kama kiwiliwili kimoja ambacho kilichoshikana, pale aliposema alayhi salatu wassalam, mathalu lmu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao, mathalul jasad, ni kama vile mfano wa kiwiliwili kimoja, kama mfano wa mwili. Idha shtaka minhu udhun, kinaposhtaki katika mwili ule kiungo kimoja tu, pengine jicho tu likawa linaumwa au sikio au jino, basi tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma, huitana mwili wote kwa kukesha na homa. Haitosema tu kwa we jino kaa huko, madam limo katika mwili basi linaleta habari katika mwili mzima kwamba mna sehemu katika mwili inaumwa. Sasa hivyo ndivyo Waislamu, kwa maana katika kuhurumiana kwao na kupendana kwao, basi iwe kwamba furaha yao ni ya wao wote na huzuni yao ni yao wote. Hivyo ndivyo jamii ya Kiislamu inavyotakiwa iwe. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim. Ndugu zangu Waislamu, Katika sharia ya Kiislamu kumewekwa mambo mengi kwa ajili ya kutilia nguvu huu udugu na mshikamano na umoja miongoni mwa Waislamu na kuepusha mitafarruq. Na miongoni mwa misingi hiyo ni ile al-amru bisalam, kuamrishwa kupeana salamu, kuamrishwa kupeana salamu, wa rabtuhu bainahu wa baina al-imani wa dukhuli aljanna, na kuiambatanisha hii salam baina yake na baina ya kuingia peponi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, wala hamtoamini mpaka mpendane. Hamtoingia peponi mpaka muamini, lakini hamtoamini mpaka mpendane. Afala adullukum ala shay'in, afala adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisikujulisheni jambo ambalo mtakapolifanya mtapendana? Afshu salama bainakum, basi enezeni amani baina yenu. Afshu salama bainakum, enezeni salamu na amani baina yenu. Hadithi hii imepokewa na Imam Abu Daud kutoka kwake Abi Huraira radhiallahu anhu. Kwa hiyo hii amani na usalama isiwe tu kwamba kutoleana tu salamu, hapana, iwe ni kwa vitendo vile vile, kwamba kila mmoja achukue nafasi yake ya kuichunga ile amani na usalama, kwa maana asisababishe madhara kwa mwingine kupitia kwa ulimi wake wala kwa kitendo chake. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umetukataza sisi kutokana na kuhamana na kupigana mapande, kwa sababu hiyo inapelekea kuwa mbali na kuzozana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake Muislamu akawa hashirikiani naye, hasemesheni naye zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wanakutana, fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu. Wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam, na mbora wao ni yule anayeanza kumtolea mwenziwe salamu, huyo ndiye mbora wao katika wale watu wawili. Kwa hiyo siku zote Muislamu anatakiwa yeye awe yuko mstari wa mbele katika kuyatengeneza mahusiano kati yake yeye na ndugu yake Muislamu. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika Allah anakuridhieni mambo matatu, wa yakrahu lakum thalatha, na anachukia kwenu nyinyi mambo matatu. Fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, anakuridhieni kwamba mumwabudu yeye wala msimshirikishe na chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na kwamba mshikamane na kamba ya Allah pamoja wala msifarikiane. Wa yakrahu lakum qila wa qala wa kathrata as-su'al wa ida'ata al-mal, na anachukia kwenu nyinyi mambo ya kusemwa alafu na mtu akanukuu pengine taarifa si za kweli na yeye akazisema au akazisambaza. Jambo hili analichukia sana Mola wetu. Lakini pia anachukia kathrata sual, kuuliza uliza sana maswali mengi ambayo hayana msingi, hayana faida. Wa idaati almal, na anachukia pia kupoteza mali, mtu kuharibu mali kiholela. Jambo hili analichukia Mola wetu mtukufu. Na akasema Mtume SAW sallam katika utengamano wa umma wa Kiislamu amesema, la tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru, msibughudhiane, msihusudiane, msiendeane kinyume. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni nyote kwamba waja wa Allah kwamba ni ndugu. Wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayamin, na wala si halali kwa muislamu kumhama ndugu yake muislamu zaidi ya siku tatu, si halali kwa muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kushikamana na umoja, kwa sababu hiyo ndiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hiyo ndiyo ngao katika jamii ya Kiislamu. Siku moja Sayyidina Umar aliwahutubia masahaba akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, inni kumtu fikum kamaqami rasulillah sallallahu alaihi wasallam fina, hakika mimi nimesimama kwenu nyinyi kama alivyosimama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi zama hizo. Thumma dhakara khutbatan jaa fiha, kisha akataja ile khutba kwa urefu wake ambayo ndani yake kumekuja maelezo haya kwamba alaikum biljamaa, shikamaneni na umoja jamani, shikamaneni na umoja, wa iyyakum walfurqa, na tahadharini sana na mtengano. Fa inna shaitana ma'al wahid, kwani hakika sheitani huwa pamoja na mtu mmoja. Yule mtu anayejitenga ndo sheitani humtaka. Wa huwa min alithnaini abadu, na yeye kwa wawili, watu wakishikamana wakiwa wawili, basi hukaa mbali sheitani, anaona asipati tena nafasi ya kufitinisha. Man arada buhbuhata aljanna, atakayetaka ile pepo ya juu zaidi, pepo bora zaidi, falyalzam aljamaa, basi ashikamane na umoja. Man sarrathu hasanatuhu wa saathu sayyi'atuhu, yule ambaye atakayefurahishwa na mema yake na akachukizwa na mabaya yake, fadhalikumul mu'min, huyo ndiye mu'min. Huo ndiye umoja, ndugu zangu Waislamu, ambao tumetakiwa tushikamane nao. Na hata ikiwa watu katika sala tunaoneshwa kwamba sura nzima tunatakiwa kwamba Waislamu tuwe wamoja, kwa maana kila siku tunakutana mara tano kuonesha umoja, ikiwa maskini, ikiwa tajiri, ikiwa nani, nyote mnakutana pamoja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin, hakuna watu watatu ambao wako katika kijiji wala wapo katika jangwa hivi, la tuqamu fihim as-sala, ambao hapasimamishwi kwa wao swala, illa qad istahwadha ash-shaytanu alayhim, illa qad istahwadha alayhim ash-shaytan, isipokuwa hao sheitani amewachezea hao. Fa innama fa alayka bil jamaa, shikamana na umoja, jamaa, fanyeni sala ya jamaa. Fa innama yaakulu dhibu alqasiya, kwani hakika mbwa mwitu humla yule mnyama anayejitenga. Ikiwa mtu anazoea kuswali peke yake tu, basi siku zote swala hiyo inaweza ikawa na mapungufu, ima ya khushui, ima ya kusahau mambo mengi na kadhalika. Tofauti na ukiswali kwa jamaa, hata ukisahau basi jamaa ile inakusaidia kuweza kukumbuka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na umoja ambao ndiyo kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kupata nusra ya hapa duniani na kesho akhira. Tumwombe Allah jalla waala atuwafikishe katika kuyafanyia kazi hayo. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
Amma ba'du, faya ayuha almuslimun usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kumshukuru Mola wetu mtukufu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia ni wajibu wetu kuhusiana na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana na uchamungu. Uchamungu ni kufuata maamrisho ya dini ipasavyo na kuepuka makatazo hayo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, nakumbuka alipotangaza Mola wenu, ikiwa mtashukuru nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na ikiwa mtakufuru basi tambueni ya kwamba adhabu zangu ni kali mno. Ndugu zangu Waislamu, tuna neema nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo kama alivyosema mwenyewe, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah hamtoweza kupata idadi hasa kutokana na wingi wake. Kwa hiyo tunaishi katika neema, na ukitaka kujua kwamba upo katika neema, waangalie wale ambao waliokosa neema zile. Na katika neema kubwa tulionayo katika miji yetu ni hali za usalama na amani. Hizi ni katika neema kubwa, ambapo ukiangalia miji ambayo imekosa neema hizi, basi utasikitika sana, kila kitu hakiendi. Lakini pia tuna neema ya siha, tuna neema ya afya, tuna neema ya kupata riziki zetu, kila mmoja na alivyojaliwa. Hizi zote ni neema ambazo tukimshukuru Mola wetu atatuzidishia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbih, atakayeamka miongoni mwenu asubuhi akiwa yuko salama katika nyumba yake, muafan fi jasadihi, tena ana afya katika mwili wake mzima, indahu qutu yaumi, akawa anacho chakula cha siku yake, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, basi mtu huyo huwa kama vile amekunjiwa hii dunia yote akakabidhiwa hiyo hapo, tumekukabidhi dunia. Kwa sababu hakuna katika dunia neema kubwa zaidi ya hizo, mtu kuwa na usalama pale alipo, kuwa ana afya katika mwili wake, anapata chakula chake. Basi hizo ni katika neema kubwa ambazo tunapaswa tumshukuru sana Mola wetu na tuzichunge neema hizo ili tupate kuzidishiwa. Tumwombe Allah Jalla waala atujalie tuwe ni katika waja wanaoyasikia mema na kuyafuata, na ajalie neema hizi tulizokuwa nazo, neema za usalama na amani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aziendeleze na azitunze neema hizi, na neema zetu nyingine azizidishe, neema za riziki, neema za afya, neema nyinginezo. Allah Subhanahu wa Ta'ala tumwombe atuzidishie katika miji yetu na katika miji yote ya Waislamu, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار وتنزانيا عموما بلادا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد بلادنا بسوء فرد كيده في نحره. اللهم اجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين.
اللهم أصلح ولاتنا ولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان، واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.